Ni ajenda ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba wafanyabiashara ndogo ndogo watambuliwe, waunganishwe na mifumo ya fursa za kiuchumi. Aidha, nichukue fursa hii kumshukuru Katibu Tawala wa Mkoa na timu yake kwa kufanya maandalizi ya mafunzo haya. Siku ya leo ni muhimu kwa kuwa maafisa wa serikali kutoka kwenye halmashauri za mkoa wetu watajengewa uwezo na kuandaliwa kufundisha wadau wengine kuhusu mfumo wa utambuzi, usajili na utoaji wa vitambulisho vya wafanyabiashara ndogo ndogo hapa nchini, pamoja na kusimamia zoezi hilo kwa ufanisi mkubwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Hivyo ni imani yangu kuwa sote tutakuwa makini kujifunza mfumo huo na kuwa tayari kutekeleza jukumu hili muhimu mara tu baada ya kupata haya mafunzo. Ndugu washiriki, kufanikiwa kwa zoezi la utambuzi, usajili na utoaji wa vitambulisho kwa wafanyabiashara ndogo ndogo nchini kutategemea juhudi zenu za kujituma katika kutoa mafunzo, kusimamia zoezi hilo kwa karibu, pamoja na kufuatilia kila hatua ili kufikia lengo lililokusudiwa na serikali ya awamu ya sita.
Kutambulika kunaongeza kuaminika, lakini pia kunaongeza kukopesheka. Pia kunaongeza fursa za kupata washirika wa kuunganisha nguvu katika biashara. Mwaka 2020 tulikuwa na mfumo wa ugawaji wa vitambulisho kwa wajasiriamali uliokuwa chini ya uratibu wa TRA. Hata hivyo, mfumo huo ulibainika kuwa na mapungufu. Kwa sasa mfumo wa utambuzi, usajili na utoaji wa vitambulisho kwa wafanyabiashara ndogo ndogo umeboreshwa na kukamilika. Ndugu washiriki, mtagundua kuwa kuna faida nyingi katika utambuzi, usajili na utoaji vitambulisho kwa wafanyabiashara ndogo ndogo.
Wengine wanauita mfumo jumuishi wa usajili na utoaji wa vitambulisho. Ujumuishi huu unakuja kwa sababu mfumo huu unamuunganisha mlengwa na mifumo mingine, unamuunganisha na mifumo kama ya NIDA, mifumo kama ya afya, mifumo kama ya benki. Kwa hiyo ndio maana wameipa jina mfumo jumuishi. Utakuwa na vitu vingi viko humu ndani. Kwa hiyo hivi vitambulisho vilikuwepo, lakini changamoto kubwa ya hivi vitambulisho ilikuwa ni nini? Kwanza ilikuwa ni kitambulisho ambacho mheshimiwa mgeni rasmi unaweza ukakichukua tu nikakitumia kama mbaga, baadaye nikaona mambo yangu bwana nimekuwa hivi, nikampa dada yangu hapa naye akatumia. Kwa hiyo vilikuwa havina documentation yote, vipo tu kama kitambulisho cha mfanya biashara mdogo mdogo, lakini actually havikuwa na hivyo. Lakini jambo la pili ilikuwa pia havina saini wala utambulisho wa mfanyabiashara, lakini vile vile ilikuwa ni ugumu sana haswa kwenye matumizi ya usajili wa vizimba. Lakini vile vile ni ugumu wa kuoanisha taarifa za mfanyabiashara na eneo lake la biashara. Leo mtu yuko hapa, kesho yuko kule, kesho yuko Kunduchi, kesho yuko hapa. Kwa hiyo inakuwa kidogo ni ngumu. Kutokuwepo kwa kanzi data. Na bahati nzuri, one of the expected output, immediate output ya hii kazi ni kuwa na database, kuwa na kanzi data. Unapotaka mkoa wote, mheshimiwa mgeni rasmi, ujue kwamba nani yuko wapi, yuko sehemu gani, ni rahisi kabisa. Kwa hiyo tulikuwa hatuna hiyo database. Kwa hiyo wakati mwingine hata planning zetu kwa maana ya kuweka infrastructure, kuwapa watu wa huduma, inakuwa kidogo ngumu sana kwamba hawa watu ni wangapi, wanawake ni wangapi, wanaume ni wangapi, walemavu ni wangapi, miundombinu hivi inafaa na vitu vya namna hiyo. Lakini vile vile vitambulisho hivi havikuwa na uwezo wa kufanya miamala ya kifedha. This time vitambulisho hivi vinatengenezwa vilikuwa na uwezo wa kufanya. Unaweza vijana siku nasema wanachanja. Unaweza ukaenda benki ukachanja, unaweza ukaenda wale wenzetu wanaokwenda kwenye hata kwenye viwanja vya michezo unakachanja, wanaovuka kutumia vivuko ukachanja.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ninajua kuwa kiu yako kubwa ni kuona mkoa wetu ukiwa kinara kufanikisha zoezi hili muhimu ambalo ni njozi muhimu ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.